Ya, mi kwa majina naitwa Kennedy Mwaisabula maarufu kama Mzazi. Nipo hapa kwenye bonanza hili maeneo ya Kitunda nikiwa na timu yangu ya Twangoma. Mimi sasa hivi ni mkazi wa Twangoma. Kwa hiyo na Twangoma Veterans. Kwa kweli bonanza ni zuri, bonanza ni zuri. Nimechukua maveterani, watu waliocheza mpira zamani. Nimekutana na watu wengi, kina Ali Rufu nimewakuta pale, akina Njovu nimewakuta pale, viongozi wa soka nimewakuta pale. Ni bonanza zuri ambalo linatoa dira kwamba wazee tulikuwa tunafanya nini zamani. Lakini vile vile lina msaada kwa vijana, maanake bonanza hii inaruhusiwa kushirikisha vijana kama wanne hivi ambao ni vijana. Kwa hiyo na sisi tunaangalia talenti zao, wanachezaji na tunawashauri. Lakini nitoe wito tu kwa bonanza kama hili, kwa viongozi wa bonanza, siku moja moja wewe naalika viongozi wa shirikisho wawe wanakuja kuangalia na kutupa moyo sisi ambao tumecheza mpira zamani. Lakini otherwise tunajenga miili yetu kwenye afya na tunafahamiana zaidi na zaidi. Ni bonanza zuri kwa kweli.
Pengine ukiwa kama kocha mzazi, nadhani una zile detail nzima za kuwa kocha, lakini pia kuwa mchezaji ili awe imara zaidi, anatakiwa awe vipi?
Mchezaji awe imara zaidi ni kwamba afanye mazoezi. Afanye mazoezi na azingatie miiko ya mpira. Mpira una miiko mingi sana. Ukiamua kufanya mazoezi, ujiepushe na mambo mengine yote, mfano anasa, unywaji wa pombe na nini. Bahati nzuri mimi nimekuwa kwenye tasnia hii ya mpira kwa kipindi kirefu na nimefundisha timu nyingi za Dar es Salaam nyingi, ya Shanti, vijana Ilala, Dar es Salaam Young African, Bandari ya Mtwara, Kago. Nimepita kuona wachezaji wengi waliopata mafanikio, wengi wao wamefuata miiko ya mpira. Yeah.
Tunazungumzia sasa mmoja kati ya mafundi wa mpira hapa nchini Tanzania ambaye alikuwa anaonekana ni mzuri zaidi, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda anapotea. Ibrahim Ajibu unamfahamu vipi na unaonaje katika mpira anavyocheza, kipaji chake kiko vipi na unamzungumziaje Ibrahim Ajibu?
Ibrahim Ajibu ni mchezaji mwenye kipaji, alikuwa na kipaji kizuri, lakini sasa hivi vipaji vinaanza kupungua, vipaji vinaanza kupungua, watu wanacheza mpira kisayansi sasa hivi. Watu wanafundishwa jinsi ya kucheza, jinsi ya kufanya marking. Kwa hiyo zile talent zile zinaondoka. Walikuwepo kina Maradona, walikuwepo kina Pele, akina Mzee Zidane, Zizou, akina Ronaldinho Gaucho. Zamani hapa Tanzania kulikuwa kuna Sunday Manara, vilikuwa ni vipaji vile, lakini sasa hivi teamwork ina take place sana. Kwa hiyo mtu kama una kipaji na upendi mazoezi, ni mvivu, nafasi yako inakuwa finyu sana kuendelea. Kwa hiyo Ibrahim Ajibu ana kipaji na ndio maana ameweza kucheza timu zote hizi kubwa kwa sababu ya kipaji chake. Lakini kama atakuwa ni mzembe wa mazoezi, hiyo ndio inampelekea kuondoka haraka kwenye tasnia ya mpira.
Okay, mzazi, sasa hivi uko Mtongoma, pengine una timu ambayo unaianzisha academic ambayo wewe kazi yako ni kucoach vijana na kuwapeleka katika timu kubwa kubwa, au pengine ndo na relax tu kwa sasa hivi?
Mimi na academy yangu inaitwa Mwaisabula Sport Academy. Ukiingia kwenye Instagram Mwaisabula Sport Academy utaiona, na inashiriki vikombe vidogo vidogo. Mfano kesho kuna mashindano ya kombe la Alexia yanafanyika pale Twangoma, inashiriki na inacheza mechi yake kesho. Mimi kazi yangu sasa hivi ni kukuza watoto wadogo kuanzia miaka 5 mpaka 19. Hatuchezi ligi wala nini, ni kutrain tu watoto wadogo wadogo ili kesho wacheze mpira ule unaoeleweka.
Wito wako sasa upi kwa mamlaka husika na jamii ambayo pia wanakutazama kupitia Sabikha TV, wafanye nini sasa ili kuweza kusapoti matamasha kama haya ili kufika zaidi na zaidi na baadhi na viongozi mbalimbali kuhudhuria ili kuona kwamba kweli maveterani wanafanya vitu vikubwa zaidi?
Kwanza wito wangu kwa maveterani kwanza, mataasisi haya yaone. Mfano hapa kuna watu zaidi ya 800, zaidi ya 1000. Watu kama Coca-Cola, TBL, wasikae tu kwenye ligi ya Vodacom tu kule, wajikite huku kusaidia wazee wako wanafanya vitu. Hapa kuna kundi la watu zaidi ya 2000, ni watu wengi. Umeona? Lakini vile vile wito wangu kwa hizi academies ambazo sisi tunadili nazo, ambazo sisi ni tumemaliza mpira. Tuna matatizo sana, ni watu maskini, sisi ni maskini. Tuna shida ya vifaa, jezi, mipira. Watusaidie kwa sababu mpira unatoka chini, development ya soka inaanzia chini, grassroots. Lakini sasa watu hawapendi kuja chini kwa sababu wanaona hawana wanachokipata. Kwa hiyo wasaidie kwenye hizi academies, waje kwa wazee wasaidie veterans hizi. Nadhani tutafika huko tunakotaka kufika.
Nakushukuru sana.
Asante sana.